Ndio tamu zaidi. Ukikula mkwambe na njugu itakuwa ni tamu. Anacheza kule, wanasema inakuwa ni fauli. Kumbuka Amalemba akipata nafasi pale foul.
Naam.
Amalemba yule mmoja, Amalemba yule alifanya kule Uganda, akapiga fauli ikampatia bao, itakuwa ni historia.
Naam.
Wanaanza kwake nani huyu? Mwita Robinson. Robinson tuliza kwenye lake, kisha anapatia Malemba. Robinson tena wanakataa kwa Robinson. Robinson na mchezo anaingia kule, Robinson anakataa kule, anasema kuna machezo kunakuwa ni kapi kuelekeza upande wa timu ya Musingu. Nikiangalia faul la kona upande wa Musingu wanapeana zaidi.
Kweli. Naam, na pia wamwangalie sana mwana Kakamega, mwangalie sana Amalemba kwa sababu akipewa nafasi kidogo basi watakuwa wanaangalia nyuma, inawekwa katikati, lakini wamwangalie sana Amalemba.
Naam, anasonga kule golikipa mwita Ramadhan Juma, aleta kutu kule hatari, lakini anakataa Musingu tena, anapata nafasi nyingine ya kipekee, anaingia mzima mzima, hatari mwendo kwake Kakamega, hatari, anatisha, bado anatisha.
Naam.
Beki mwite nani huyu? Mwite Rodrick anapiga kule, anakimbia wangu wangu kwake nani huyu? Mwite huyu Messi anakataa kule Musingu, anaingia mzima, safari kwake, anaingia leta kitu, lakini golikipa anachoka na refa anapuliza kipenga, anasema inakuwa ni kapi kuelekea timu ya The Green Commandos.
Na pia ukiangalia timu hii ya mwana Kakamega wanazidi kutumia zile long passes.
Na long passes.
Ukiangalia mechi wakifika pale nyuma ya miguu 18 wanajaribu kubadilisha mita bendi haraka iwezekanavyo, na hiyo huwa ni mbinu hatari sana.
Na anatisha kule Amalemba. Amalemba anampatia mwenzake mita nani huyu? Mite Ochieng. Ochieng anapiga kule pembezoni, akataka Kakamega, anasema hapana michezo huko nyuma. Mwite nani huyu? Beki nambari ngapi huyu? Amevalia jezi namba 10, mwite Shikutwa. Shikutwa, mchezo umetulia na mchezo ni tamu sana. Naona kuna mchezaji anagusa jeraha pale chini, mwite nani huyu? Mwite Roni Ochieng. Anatisha kwake mwite Oluoch. Okay. Pasi kwa rahisi kwake nani huyu? Amalemba. Amalemba anatuliza kwenye goli lake na kule piga kwenye goli lake la kushoto, leta kitu kule, lakini golikipa anakanda nayo.
Mwenzangu, ukiangalia chini ya dakika 10 ambayo imechezwa hapa ni kwamba ukiangalia mechi hii ni ile mfumo ambao wanaitumia timu zote mbili. Ukiangalia wale mabeki wale wa katikati ya uwanja wanajaribu kufungua uwanja ili waingie kwa lango kutumia zile pande za uwanja, yaani mita bendi ya kushoto na kulia.
Zangu zinasalia tatu Mondo. Naomba uchukue ile kama kawaida uweze kunichukulia kidogo tu recording Mondo. Zangu tatu nikimaliza nitakuwa nampisha Papa Chris, alafu Papa Chris atapisha MC Tikotiko na MC Riziki wakati matangazo yanashuka kwenye uwanja huu wa Mumias Complex. Huyu beki namba 16 huyu upande wa Musingu analeta kitu kule, lakini anakataa. Tisha kule, hatari hatari, mita Roni anapatia Shikutwa, anakataa kule nyuma. Kakamega wanasema pana michezo, anarusha wangu wangu kwake na unakataa tena kule, anasema kuna machezo, analeta kule pembezoni, lakini Mwite Mushira anatawala na mechi kule, anasema kile chakula changu cha roho. Anaanza
Mwenzangu, Muliro, ni kwamba hadi sasa mabeki wamefanya timu zote mbili, safu ya ulinzi imefanya kazi kwa sababu hadi sasa hivi bado ni 0-0, na ni maana tu kwamba ya mabeki na ile safu ya ulinzi za timu zote mbili zinafanya kazi.
Naam, zinafanya kazi.
Naam,
Haya basi, nikimeza mate kidogo, naona mechi inakuwa ni raha ndani ya raha. Matangazo ni Muliro anakuleta ndani ya Mumias Complex, Musingu the Scorpion wakiwa wanasarakata nyasi na mwana the Green Commandos tokea kule Lurambi, Musingu tokea Kolomani, anaingia Robinson anapata nafasi ya kipekee tayari, anatisha kwa nambari 17 mwite nani? Oluoch anamtafuta nani? Piga kule kwa Robinson, Dani Robinson anachenga na kubali kwake Robinson anakwenda kapaleta kapa alafu anamleta Papa Chris. Wacha tuzungumze tikotiko.
naam,
Nimekuambia Amalemba akipata sehemu kama hii, Amalemba akipata sehemu kama hii, inakuwa ni historia inaandikishwa kwenye vitabu Kakamega, inakuwa ni historia kwa golikipa, inakuwa ni historia kwa mwananchi wa Kakamega.
mambo mazito, mambo mazito.
Amalemba yule mmoja, na sijui ni kwa nini leo hajapata zile nafasi za kupiga hii foul. Anasonga kule nyuma,
Malemba anatoka
ameshatoka.
ndio ameumia, naona Malemba.
Bila shaka na iwapo watampoteza Malumba, naam, itakuwa pigo kubwa sana kwa sababu ni kana kwamba mnategemea mchezaji fulani alafu atoke, inakuwa balaa sana.
Haya, sikiza hii. Sikiza hii Papa Chris. Matangazo ni Muliro anasonga kule. Anaangalia kule sasa nafasi ya kipekee lakini anapoteza huyu. Anapoteza nafasi ya kipekee.
Asante sana Papa Makoha the chair, asante sana Mrunga General Secretary Kakamega County, masuala ya mechi za shule za upili. Basi
Asante sana Madam Lilian.
anasemaje?
Director anasema ako nyuma ambaye timu yote ambayo itapata ushindi.
Kwa mawili yamaanisha kwamba Butere wamebusu fainali. Sikiliza, wanakuja kuanza tueleza kasi ya mchezo, wakati ambapo mashabiki asanteni sana kufika. Sauti ya Papa Chris hapa tikotiko. Labda kufikia sasa hivi unaweza semaje kufikia sasa hivi, kwa sababu naona the GC wamepata nafasi mbili, wameshambulia, lakini the Scorpions bado wanatazama kwa TV.
Kweli kabisa Papa Chris, zile chances created kwa mechi ama zile nafasi ambazo zimeundwa kwa mechi huwa ni za muhimu sana zikitumiwa.
Bila shaka leta kosa kumakinika zaidi, na hivi majuzi tumeona divisheni ya pili ikaweza kuondolewa na sasa hivi tunaenda katika kitengo cha regionali. Nikaona Samite wakipiga fainali dhidi ya kikosi cha Mostem almaarufu Masinde Muliro University ambayo ilipigwa kule Bungoma, na maajabu ni kwamba Samite walikuwa wanaongoza, lakini dakika za kata mtu nikaona basi wakasawazisha mawili mawili na kwenda katika penalti. Masinde Muliro University wakaweza kubeba lile kombe, lakini timu zote zinawakilisha katika kitengo cha regionali. Asante sana upande wa pili kuja kuanza tu tueleza cheza na mchezaji mwepesi anaanza kule bavuni GC, hapana, the Scorpions ambao ni mabingwa mwaka jana kitengo cha kaunti ya Kakamega walipiga na Munyuki wakamwondoa Munyuki. Sikiliza, kosa nafasi, mashabiki wanaacha vitu. Sasa refa anasema hapana, hapana, hapana bwana. Alikuwa amekwisha otea bila shaka. Sasa refa anasema siko tena, kona kuelekeza lango la timu ya the Scorpions. Wanaitwa Kakamega School wanashambulia the Scorpions kwa mara ya tatu. Uwanja umetulia zaidi. Asante sana Edwin Soita. Upande wa pili mwalimu kutokea pale shule ya msingi ya Shambani kutoka Malava anasema Papa Chris na kupokea vizuri. Sikiliza hii. Piga nzuri lakini mpira kwa mguu unatoka nje. Kumbuka basi nakaribisha katika mtanange huu wakati ambapo the Scorpions katika quarter finali walimpiga Shanderema takribani magoli 3-1 hapo jana, wakati ambapo the Green Commandos ambao wanajiita Kakamega School waliweza kumng'atua timu ambayo bila shaka inaitwa the Muslims Boys kwa kuwapiga magoli 2 komboa ufe. Teleza katikati Mauga wanaanza the Scorpions kumsaka mchezaji ubavuni, lakini akatizo utamita Marvin. Teleza kule mlinda lango zinapigwa Kakamega. Nitakuwa nikikueleza zinapigwa Kakamega High School ama zinapigwa St Peters, itakuwa tarehe ngapi? Sikiliza, cheza kule wangu wangu mchezaji Robinson Oluoch. Oluoch anaterusha kule nzuri kumsaka mchezaji Ashura kila katizwa. Teleza the Scorpions katikati kwake Jesse Messi. Jesse Messi anapiga blind pass, rejesha kule the Scorpions, cheza kule ubavuni Mauga, teleza, tumia goli lake la kulia, anamwaga kule Ashu, piga control nzuri, rejesha kule the Scorpions, anakataa kwake Clement, katikati Mauga, teleza, ngozi na kwa inatoka nje. Kumbuka basi mwaka jana utamwita Brendan Mwinamo aliweza kufika Ikulu akamsalimu rais kwa sababu alikuwa mkufunzi wa kutajika sana katika mechi za shule za upili. Sikiliza, mchezaji utamwita Martin andika, anakosa kuandika, katikati Mauga, teleza, pasi nzuri, rejesha kule katikati Mauga, wanaanza the Scorpions. Kumbuka jina the Scorpions, the founder wa the word the Scorpions alikuwa mheshimiwa Nabila Bera, na pia naye alisomea pale the Scorpions. Tuko naona mchezaji yuko pale chini
Kweli wa Green Commandos Tutakuwa tunamjua ni nani, lakini ni kama alikuwa amechezewa visivyo, alikuwa amechezewa visivyo.
ndio. Bila shaka anaenda pale chini, naona majabari wanaenda kule pande wa pili, wanaweza kumsaidia saidia. Kumbuka upande wa pili Kimang'ati, nitakuja kueleza wameenda vipi, kwa sababu wamekuwa wakipiga semifinali na Archbishop Njenga kutokea kule maeneo ya Lugari, na mwaka jana tumeshuhudia fainali meza kocha kwanza Pandikizo la pasi, lakini mpira kwa mimi unatoka nje.
Naam.
Tuko asilimia ngapi unampa GC?
GC kwa maana ya Kakamega ni kwamba asilimia bado inaoana, yani ni kama ni asilimia 50-50, kwa sababu unapoona jinsi ambavyo wanaimiliki ile mpira na kupeana pasi, hali kadhalika pia mwanamusingu akipata anaimiliki, anapeana pasi zinakamilika, kumaanisha kwamba ile umilisi wa mpira wa timu zote mbili zinaoana.
Nakumbuka kila kundi limekuwa likitoa timu mbili, yamekuwa makundi manne, yamaanisha kwamba tumetoka na timu 8 na sasa hivi kumbuka semifinali ya pili inachezwa upande wa pili, wanajiita Butere, wana Butere Boys wanapiga na Munyuki. Munyuki kutokea maeneo ya Lugari, wakati ambapo Butere wanatokea kwa Mheshimiwa Tindi Mwale ambaye ni mbunge ama mjumbe kutoka kule, nazungumza Butere. Hapa tunakutanisha waheshimiwa wawili kwa sababu hapa GC wanatokea Lurambi, chini ya Mheshimiwa Titus Khamala, wakati ambapo wanajiita The Scorpions wanatoka kwa Mheshimiwa Bernard Shinali. Sikiliza. Na juzi nimeona cheki kubwa sana KCB wakiletea Musingu.
Naam.
Na najua ile jazi ambayo amenunua ni mara ya kwanza kuivalia, hajaitumia tena. Wakati ambapo anakuja kwanza nzuri. Asante sana viongozi wote ambao mmefika. Asante sana principal wote, walimu wote, mashabiki pamoja na wanahabari wote ambao mpo ndani. Wanakuja kwanza The Scorpions. The Scorpions anza kule katikati ya mshororo, si mshororo wa shairi, ni mshororo wa uwanja. Wanaanza miguso, funguka kule bavuni, shaka mchezaji utamita Roni. Roni anaomba kule mchezo, lakini inakosa kumakinika mchezaji Roach. Piga kule nzuri, ganda la ile ngozi upande wa The Scorpions, wacha mchezaji utamita Boz. Boz anaangalia kwa wapi Boz, jibu kule beki katikati ya duara, enda kule The Scorpions, wacha mchezaji utamita Roni. Roni, wachezaji wanaenda pale chini sadfa. Mambo ya spoti kupitia gavana pia. Ona gavana amesukuma sana mpaka national zinapigwa hapa East Africa. Niliona gavana Lusaka alikuwa anasukuma zenda Bungoma, lakini tukasema Bungoma na kusaidia na vyumba tu, ndio watu kulala.
Naam. Lakini pia ukiangalia miundo msingi ya uwanja za Kakamega bala iko sawa.
Ndio. Niko live kwenye Facebook fan page Journalist Chris. Nitakuwa nikisoma zile comments ambazo bila shaka zinashuka. Bila shaka wakati ambapo semifinali zinapigwa, kumbuka fainali ya Butere wanasubiri upande wa pili, wanaanza The Scorpions, tuliza, valia jazi za njano kule juu, wanapiga kule pasi nzuri, lakini nakatizwa na babatiza mtu hapa. Asante sana The Shamberere National Polytechnic kwa kwenda
Rafiki. Walikuja masaa saa 12 jioni wakatufunika mabao 8-0.
ndio 8-0
8-0 ni mwaka wa 2014.
2014.
Wakati nilikuwa kidato cha 4.
Wewe umefanya 2014 eh? Mimi nimefanya 2017. Yaani wewe unamaanisha wewe ni mkubwa kwa Papa Chris. Haya, sikiliza. Mimi nilifanya form 4 kwa shule ndogo ambayo inadharauliwa sana. Inaitwa Mukhonje K. Na Shambele alitupiga magoli 5 kwa zonal. Haya, sikiliza hii. Tulia. Kuja kwanza nzuri. Wanaitwa The Scorpions. The Scorpions. Maana yake msungu. Kokota kule nzuri. Teleza katikati mwa uga, enda kule juu. Mtu anakengeushwa kana kwamba ni chapati ya Krismasi katikati mwa uga. Wacha mchezaji utamwita Robi Robinson. Robi Robinson. Wacha mchezaji Roni. Roni anapakwa nzuri. Cheza kule pembezoni. Anamega kule nzuri. Teleza, tumia gula la kushoto. Cheza kule bavuni kwake Ben. Ben Benson. Ben Benson. Tisha tulia, tisha tulia. Wanaanza The Scorpions. Anza kule nzuri. Anasukuma kutoka nyuma. Mwamuzi anasema kwamba hii si raga.
Papa Chris, hadi sasa ukiangalia mechi pia kwa maana tu ya msikilizaji ni kwamba mwana Musingu wanapopata mpira Kakamega, wachezaji zaidi ya wawili wanafikia lile mpira, kumaanisha kwamba hawataki wana Musingu au
Eliminated. Tanga Boys eliminated.
Kisumu.
Mbita High eliminated. Bukembe eliminated. Ai. Hey.
Bukembe waliweza kutolewa katika semifinali na timu ambayo inaitwa Kibade. Japo Bukembe waliweza kukimbia na makesi kidogo, lakini makesi zikaelemea.
Naam.
Ambapo inatulia sana upande na hii timu ambayo inaitwa Bwake.
Bwake.
Na kule Vihiga kuna timu inaitwa Emusire.
Msire
Walipiga fainali wakashinda mawili kwa moja, wanakuja regionali.
watakuwa naingia.
Haya, tulia sana. Asante.
Asante sana Jeff Mdembe. FF Chair wanakuja kwanza. Tolea the Scorpions. Cheza na mchezaji Ochieng. Ochieng anarejesha kule nyuma. Wacha mchezaji utamwita Shetani. Shetani anafunguka. Tolea Jesse Kakamega Green Commandos, piga nzuri, lakini kupitia michezo hii tumeona wafanyi biashara. Tafuta mpena Buchutu. Piga! Dogo. Kosa kwa magolikipa. Golikipa anapiga danadana zile za Arsenal.
Naam.
Ndio.
Ana pia pakali kwamba ukiangalia zile nafasi ambazo amezipata mwana Kakamega, ukiangalia on target na off target, unapata kwamba off target zimekuwa mingi sana kuliko on target.
Ndio.
Wanazipata lakini hazilengi lango, zinapitia juu. Angalau wangeundiwa zile lango za michezo ya rugby ama ile michezo ambayo waruji, basi wangekuwa wamepata mabao mingi sana. Mwana Kakamega wanapata nafasi lakini zinakuwa nyingi off target.
Haya, semifinali upande wa volleyball wanadada. Butere anapiga na Bishop Seremati, wakati ambapo Butere sijui atafanyaje. Mitoto atapigwa na Mkumu stroke na Mundera, kwa sababu ile mechi na Mundera na Mkumu haikuisha. Wacha tusubirie upande wa kwata finali. Ashuru anakwenda kwapi? Tereza anamulika hapa kijana ambaye ni mwepesi sana. Na kumbuka basi mechi kitengo cha magharibi mwa Kenya zinapigwa Kakamega, kitengo cha kitaifa zinapigwa Kakamega. Na anakuja Messi, Jesse Messi, Messi anafunguka, Messi piga nzuri, lakini wanateleza Scorpions. Piga kwanza nzuri, watoto wa Bendera Minamu wanapatana na watoto wa Enoch Chevereli. Piga kwanza, teleza leta kule nzuri, wanakata kata kata, msikilizaji na mtazamaji wangu, wanakuja kufunguka kule, tolea the Scorpions kutana pale chini, mwamuzi sema kwamba shughuli tolea zaidi. Sikiliza safari, anapiga piga nzuri, lakini kosa.
Oluoch anacheza kule pembezoni, badilisha mitambeni Kakamega. Anamtafuta mwenzake kule, anaingia mzima mzima, uite Adika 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 Adika, anampatia pasi ya rahisi kwake na Chere, na Chere baki anakataa Musingu, anacheza kwake beki namba 16 mwite Mokara moja, Mokara moja anapiga kule, anaingia hatari hatari, bado mzipi Ashumi alikuwa amepata nafasi ya kipekee. Ashumi yule bado alikuwa amepata nafasi ya kipekee. Hapa naona mautamu Papa Chris.
Huyo Shu anagua kama kiatu kwa sababu kile kiatu kinakubali mguu na anakitumia vizuri.
Na Naam.
Amepiga magoli mengi zaidi kutoka kitengo cha zonal
Piga mabao mengi
sana, na tunavyozungumza Kakamega High School amefunga zaidi ya magoli 40 kutokea kule chini.
Amepiga kitu safi, anaenda kupiga mchezo mwite Ramadhani Juma. Ramadhani Juma anapiga kule kumtafuta mwenzake huyu, mwite nani? Mwite Ochieng Julius. Ochieng Julius kuna kwa mingi unatoka nje. Anapiga kule bado mwendo kwake Ochieng. Ochieng anakataa pale nyuma, mwite nani huyo? Mwite Anani Okumu. Okumu anapiga pasi ya rahisi kwake Robinson. Robinson anaingia kule, wanaleta katikati mwa uwanja. Tulize kwenye goli lake Mwite Oluoch. Oluoch anapiga kwake pembezoni, mwite nani huyo? Mwite Shikuto Benson. Shikuto Benson kwenye goli lake la kushoto, badilisha mitabeni. Piga kule lakini hakuna mtu. Anatisha, anatuliza kule nyuma. Anasema twende kasi, mwite Oluoch Robinson. Oluoch Robinson, Oluoch Robinson. Oluoch Robinson anampatia pale chini, mwite nani huyo? Mwite Oni. Anaingia mzima sana Robinson. Robinson pasi moja kwake tena Musingu. Tisha kule kule kwa miko natoka nje. Ametisha unakuwa miko natoka nje. Kumbuka hii ni nusu finali. Hey, naona mwalimu Lazaro papa mwenyewe.
Asante sana, asante sana Fek.
Mwalimu tusaidie sauti pia itumike.
Asante.
Mwalimu Makoha tusaidie ile sauti kwenye gari itumike kidogo.
Haya, asante sana Fek upande wa pili.
Naam.
Ndugu ambaye bila shaka anafanya pia kwenye kaunti
Anafanya pale kwa kaunti Ibra.
katika idara
Ameshiba, amekula na nyuki.
ya sport. Asante Fek Twangu
Fika akipiga zile tracks unajua. Unajua ukitaka kujua mtu alikuwa tu mchezaji unaangalia jinsi mwili wake inakaa.
Ndio.
Namuona pale anasalimiana ndugu, anasema tuliza.
Mechi ni tamu sana kipindi cha pili. Mashabiki wanamwagika kumwagika. Unaweza fikiria ni mvua ile. Je, watu wengi wako wanajua nina jina la Kikristo.
Lakini binadamu ambaye ni mkamilifu lazima uwe na jina la Kristo na jina la mazingaumbwe. Kama lile la mazingaumbwe lile la mashetani.
Alafu je, pia ukiwa mtangazaji tumia jina lako ambalo ulipewa.
Kitambulisho.
Wakati unatuma pesa kwa M-Pesa unapata jina tofauti na lile ambalo analitumia kwa kazi.
Haya. Mechi imetulia.
Mechi imetulia, nikiangalia mashabiki wanaendelea kumwagika.
Nimeona rafiki yangu utamwita Mugala.
Mugala.
Mugala upande wa pili nimekucheki. Huyo ni mwalimu pia. Asante sana.
Asante sana County Government of Kakamega Ambulance.
Boys bado na sifuri kipindi cha kwanza, msikilizaji na mtazamaji wangu.
Papa Chris, Mr.
Ndio.
Wakisi ametokea na Baholo.
Afisa yuko wapi?
Ako hapa kwa uwanja akiwa ni coordinator michezo.
Governor Cup, ha?
Ako ndani ya uwanja.
Ndio.
Ametoka na Baholo, na Baholo itoka jana Ngoze.
Ngoze Boys.
Iliweza kujipa kisogo ikarudi shuleni.
Unajua Ngoze ndio shule ambayo Mukangai alisoma. Haya. Twende nalo.
Asante sana mchezo kule nyuma. Anaingia mzima mzima. Anapanda kwa kasi kule. Wewe beki lakini anazingira kuna maarifa, unakuwa mingi, unatoka kwa mpira kurushwa. Anaenda kurusha huyu. Beki namba 26 mwite Juma Joseph. Na mwana mchezaji The Green Commandos anaguza jeraha pale chini. Enda kopi anapatia mwenzake pale, lakini anapata nafasi anakosa. Anaingia hatari kule. Hatari, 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 tisha. Hatari tena, tisha lakini anazingira kimawazo. Wanatulia Musingu kwake beki huyu mwite nani? Mwite Imbiaha. Imbiaha anataka kataa pale Musingu kwake Robinson. Robinson, Robinson. Robinson anabadilisha bali mitameni kutoka mwenzake kule, lakini kwa mikono inatoka nje. Nikiangalia uwanja umetabika na mashabiki kwa wingi. Wengi wanasema ni The Green Commandos, wengine wanasema ni Musingu. Kumbuka Musingu imetokea kule Kolomani. Kakamega wametokea pale Lurambi, The Green Commandos. Anarusha kwake mwite nani? Mwite Ocheng Roni. Ocheng Roni tuliza, anampatia mwenzake kule Raisi. Anasema twende kazi, tuliza pale, nipe nikupe. Tiktaka. Anacheza kule juu juu, mwite Deng. Anakataa pale nyuma, mwite nani huyu? Mwite Okumu. Okumu wanakataa Kakamega. Anaingia kazi mwendo kwake Kakamega. Anaingia pasi Nyerezi. Hatari, lakini anakataa tena wana Musingu. Anapiga kule kwake pembezoni, mwite nani huyu? Anamtoa safari. Hatari, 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 wanakataa tena Kakamega. Kwake Deng, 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 pasi Nyerezi. Anaingia tena mzima mzee, tafuta mwenzake huyu. Mwite Oluoch. Oluoch, hatari. Kiwanja kinabaki kimetulia. Mashabiki wanaamuka wakikuwa na tabasamu. Stadium.
Kabisa.
Na ujue kitu cha kushangaza Papa Chris, hakutakuwa na maji, maji haitakuwa uwanjani.
Nasema wameweka pipe zote zina kuna ile drainage, eh?
Wameshaweka drainage.
Ndio.
Alafu sasa wameshaleta mchango, wameanza kulainisha pale Bukhungu.
Ndio.
Wakati gavana alisema Bukhungu ni ita host national na East Africa.
Ndio.
Mimi nataka nione timu Musa College. Hii timu inaitwa Musa College, nataka kuiona na Kitende, ujue kwa mara mingi ina historia kivyake.
Bila shaka
Anatuliza kule mwito Oliech, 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 Oliech anampa mwenzake pale, anaingia mzima mzima. Hatari kule mwite Munami. Anakataa mwana Kakamega. Anatisha kuna mtafuta mwenzake beki na mchezo mwite Imbiaha. Imbiaha anapiga kule bani Imbiaha. Anatuliza kule Kakamega. Leta, lakini bado anazingirwa pale nyuma, chenga kimwili. Anasonga tena lakini bado anakataa na Musingu. Wanasema pale mchezo Green Commando. Lakini anachukua rais mwite. Mwite Mushira huyu. Anasema niko na takriba kubwa sana kwa goalkeeper.
tuliza. Ruka kule juu. Asante sana Mheshimiwa Geoffrey Sikoria kutoka Kakamega North, Chemcha Ward. Amekwisha fika ndani, tazama mchezo. Unajua Kimang'eti, Kimang'eti amekuwa akipiga semi finali
Naam. Na Bishop Njenga
na Bishop Njenga. Tutakuwa tukizama tujue matokeo Labda matokeo yanaenda vipi upande wa pili.
kweli.
Wanakuja kupiga the Scorpions, walipiga katika quarter finali.
Na timu ambayo inajiita Shanderema, lakini wanasema kwamba sha zilikuwa mbili, Shanderere na Shanderema, lakini sasa hivi sha zifanyi.
Na naambiwa pia Papa Chris kwamba Mwana Njenga atakuwa anacheza fainali na Butere. Ndio kumaanisha kwamba tutakuwa tunachungulia chungulia tuone mechi hiyo imetoka vipi, lakini sasa hivi ripoti ambazo nazipata ni kwamba mwana Bishop Njenga amefuzu kwa fainali.
Haya, mashabiki tutulie, mashabiki naomba tutulie. Naona kocha Brendan Minamu anatuliza natumai kwamba tutakuwa tukipata tarehe muhimu, lakini tumai kwamba itakuwa mwezi ujao kama sijakosea, kwa sababu kule Trans Nzoia alikuwa anasema kwamba itapigwa Rift Valley tarehe 14 hapo 12, 13 hapo. Alikuwa anazungumza na secretary upande wa Trans Nzoia huko Rift Valley. Haya, wanakuja kubaga nzuri wakitumia nafasi hii, huenda ikazalisha goli. Anakuja kupiga, anapiga nzuri, sikizo ramba mtu. Tulia sana pande wa pili. Pande wa pili wanaitwa Bishop Njenga. Naam, wamempiga Kimang'eti Girls magoli 4 kwa 0.
Mambo mazito.
Hayo ni mengi.
Mambo mazito
Unajua Mheshimiwa Geoffrey Sikolia, hiyo timu inatoka wodi yake Kimang'eti.
kweli
Mheshimiwa Geoffrey Sikolia, hizi ni breaking news. Archbishop Njenga magoli 4, Kimang'eti 0, inamaanisha Kimang'eti wametolewa kwenye semi finali.
kweli.
Haya, Isanjira pia inatoka kwa Mheshimiwa Jeff Sikolia, lakini iliweza kuondolewa katika volleyball na timu ambayo inaitwa Bishop Sulumeti kwa kupigwa seti 3-0.
Alafu Papa Chris pia kule Nyanza semifinal itakuwa ni Kisumu Boys itakuwa inacheza na Kisumu Day.
Ndio.
Hii ni semi safi sana. Kule Kisumu itakuwa ni Kisumu Boys atakuwa anacheza na Kisumu Day.
Kosa la haula. Mechi ya St. Anthony Kitale na St. Joseph imesimamishwa kwa sababu jobo wamefunga ni 3-3, lakini imesimamishwa. Wendi ndio piga piga.
Alafu naona mambo utakuja kidogo upunguze tu hiyo nini. Anacheza kule kumbuka wako 0, bila kusahau Papa Chris wako 0, yani analeta kitu kule hatari, lakini bado Kakamega anavamia kule nyuma sana bila mchezo. Anatisha kule nyuma, lakini unakuwa mingi unatoka nje.
Unamwona kocha Mshovereri kweli?
Luchevereri nimemwona
Na Mshovereri anatoka Chemuche na ni nduguye former MCA Labarasi Mcheveleli na Mheshimiwa Geoffrey Sikolia.
Chemche. Naam.
Sasa huyu ni mpiga kura wake Mcheveleli, ndio
Luchevereri. Asante sana Muka Ruthless Focus ako ndani. Asante sana Peter Roshero Omoyo kwa Kenya ameshaingia.
yuko ndani.
Asante sana mwenyekiti wa FKF Bwana Jeff Mutembei ambaye ametulia hapa. Asante sana Fred Muka akiwa ni Ruthless Focus ameshafika kwenye chukuneza tuma rafa kwa 0728 533 624 0728 533624. Anacheza kule kataa mwendo kwake Kakamega, peana pasi refu kwake nani huyo? Anacheza kule nyuma, mwite Matika, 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 lakini kwa mingi unatoka ni kuna mpira kurushwa kuelekea upande wa the Green, anarusha kule kwake mwite Shikutwa. Shikutwa anampatia mwenzake pale nyuma, mwite Shitandi. Shitandi anapiga kule mbele kumtafuta Ashundu. Ashundu piga tisha kule, hatari, wanapata nafasi, anaingia kule, anakataa tena Kakamega, anakileta tena kitu kule, pasi kipiga anakosa kuitumia huyu, anakosa kuitumia.
Safi sana. Utamwita Anthony Migona Kupet, chairperson Kakamega County.
Naam.
Nimepokea ujumbe wako, anasema anatakia Musingu ushindi. Piga gagagagaondesha pete pete. Unajua wakati mwingine inabidi mnapura kwa sababu wajua.